Bariki sana.
Nawe pia kila la heri. Basi ni Makongoro Nyerere, mtoto wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia ndiye ambaye alitiania kati ya wale vigogo wengine katika kinyang'anyiro cha uchukuaji fomu kuomba ridhaa ya Watanzania kuongoza awamu hii ya tano kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umemsikia mwenyewe, bado ni mbunge wa Afrika ya Mashariki na hivi sasa anaelekea kule, Mungu akisaidia atawania tena. Basi naendelea kuangaza huku na kule, tupate hata wawili watatu wa kuzungumza nao ambao wapo maeneo haya. Nitaendelea kushuka chini kidogo ili niendelee kuzungumza. Namwona mzee Masala Kulanga, mzee maarufu sana huyu jijini Mwanza, lakini ndio wale watu ambao walifanya kazi kwa karibu sana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati ule, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu hapa Masala Kulanga tayari niko naye hapa, kwa hivyo tutapata kuzungumza naye. Nimefurahi tena kukuona.
Asante sana.
Karibu Dar es Salaam, maana najua makazi yako ni Mwanza.
Ni kweli kweli kweli. Habari za kwako?
Naam. Rais wa awamu ya tano ameshapatikana. Wewe ndiye ambaye mtu ambaye walikuwa wakikuangalia tangu enzi za Mwalimu Nyerere mpaka hivi sasa, umeshuhudia marais wote. Wito ni upi, lakini unazionaje sherehe zimemalizika sasa, wanaelekea kumaliza ile dhima ya Ikulu?
Tumemaliza vizuri. Watanzania wamesema kwamba rais wao ni Magufuli na imekwenda vizuri kwa kweli. Ndivyo na mimi nilivyokuwa natarajia. Hakuna cha zaidi ya pale.
Matarajio ni yapi kwa Dr. Magufuli mbali na kazi tu? Lingine ni lipi ambalo unalitazama rais atakwenda kulifanya?
Nafikiri hata muungano wa nchi zetu mbili atayafanyia kazi, maana na maamuzi ya haraka pale pale. Hey, ndivyo maana nampenda Magufuli.
Asante sana. Unaweza ukamfananisha na hayati lakini si
Sawa sawa kwa katika maamuzi pamoja na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale pale.
Asante sana. Ni mzee Masala Kulanga, mzee maarufu sana Mwanza, wakimuona wanamuona kama vile walimuona hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vile vile katika jukwaa hili naendelea kuangaza, wapo wabunge wateule hapa, lakini ndio nyakati zenyewe hizi, unajua na masuala ya itifaki na nini zinazingatiwa sana hapa. Moja kwa moja nikurudishe kwa Barwani Muhuza, alafu nitarejea hapa nikiwa nimeshikama na watu wawili watatu. Kwako Barwani.
Naam, asante Ivona. Na viongozi mbalimbali ndio wanaondoka hapa uwanjani. Amekwisha ondoka rais, akaondoka rais mstaafu Benjamin na Jakaya Kikwete, na sasa ameondoka mzee Mugabe, rais wa Zimbabwe, na sasa wanaondoka wengine. Muda huu mzee Mugabe ndio huyu anaondoka, na sasa tunaendelea kusubiri viongozi wengine wote waondoke. Kuna viongozi wastaafu, kuna viongozi wao bado wako madarakani. Naona gari ya rais wa Rwanda Paul Kagame hiyo nayo inaondoka.
Baruani, labda tu kwa faida ya mtazamaji, viongozi walioko madarakani kwa sasa hivi ni wawili tu na wabunge ambao ni wateule
Wateule wao ambao wamesalia. Kwa ni rais na makamu wake na wengine wote waliosalia ni wanasubiri posti sasa zitangazwe ama nafasi zianze kutangazwa.
Kwa hiyo
Hili ni lile basi lilobeba baadhi ya wale viongozi wengine wakiwemo wale marais na waliokuja na gari hii,
Kwenye viongozi wake Na labda tu kwa faida ya mtazamaji, labda muhimili wa mahakama ndio ambao wenyewe haukufanya uchaguzi, kwa maana ya ulibakia vile vile, huko hamna uchaguzi, kwa maana kwamba uteuzi tu.
na wala huko huwa hakuna uchaguzi, huko huwa kuna uteuzi tu
Kwa hiyo serikali ndio hiyo imeanza kuundwa mpya ya awamu ya tano, makamu wa rais na rais wapya Dr. John Magufuli na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio wameanza hivyo. Sasa kutoka kwao ndio tunataraji sasa rais apeleke barua rasmi kwenye ofisi ya bunge kwa katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah aliitishe bunge pamoja.
kwa tarehe ambayo ataitangaza.
Ili bunge sasa likishakaa, mbali na kuchagua spika na kuapishwa wabunge, miongoni mwao wale wabunge ambao wanatokana na majimbo, matumbo yanawauma nani atakuwa waziri mkuu. Kama unavyofahamu kwa uzoefu tu ulioeleza, Dr. Magufuli sio mtu mwenye watu wengi, labda unaweza kumtabiria fulani. Kwa hivyo Ni mtu ambaye bado mpaka sasa hivi hata jina la waziri mkuu ukimuuliza mtu yeyote watu wanahisi tu fulani fulani
Imebaki ni hisia tu ambayo anaweza asifanya nini. Kwa hiyo lazima atafanya utaratibu ambao utawaletea manufaa wa Tanzania kwa ujumla wao.
Na alikuwa na ahidi kuwa na baraza la mawaziri dogo lenye kufanya kazi zaidi kama unavyomsikia tena anarudia.
Kabisa, japokuwa bado kumekuwa na wachambuzi wengine wanaona kuna tabu kuwa na baraza dogo kwa sababu marais wenzie wote waliotangulia wamekuwa wanakwama kwenye hilo kwa sababu tu kumekuwa na utaratibu usiokuwa wa kikatiba kwamba walau kila mkoa kutoke waziri ama kila ile ukanda angalau hata naibu waziri ama waziri kamili. Sasa ukianza hata kutoa tu namna hiyo peke yake tu na mawaziri sio chini ya 30. Sasa unaona kwamba na kila wizara lazima iwe na naibu, hata wakiwa wenyewe peke yao wote manaibu na mawaziri wote wako 30 tu bado ni wengi sana. Kwa hivyo hii kauli na shauku ile ya kusema anataka kuwa na baraza dogo, bado kuna wengine wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuna wakati mgumu anaweza kukutana nao, lakini aina ya rais ambaye sasa amepatikana nchini Tanzania, huyu Dr. Magufuli, ni aina ya watu ambao wanakuthubutu na kuamua mambo mengine ambayo yanaweza kwenda tofauti, kwa sababu sio jambo la kikatiba. Huenda wengine wanaamini kwamba huenda akaamua hakuna habari za kufuata mambo ya ukanda wala ukabila, na hata ukisikia kwenye maelezo yake aliyotoa awali hapa anasema kwamba hakuna mambo ya mavyama, ukabila wala sura ya mtu na vitu vingine.
Bila kujali makabila, chama,
Kwa hivyo kilichopo ni kwamba tutegemee hali tofauti sana ambayo anaweza akaibuka nayo na kutimiza shauku yake ya kuwatumikia Watanzania kwa kiwango anachokisema na kusisitiza kwamba hapa ni kazi tu, na hapa amesema, na bila shaka kuna wengi wanasubiri kuona aina ya uongozi utakaoletwa na Dr. Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yale ya kwenye kampeni kidogo leo ameanza kuyagusa tena hapa, akasema rais ni mimi tu, na hii ni kauli inaonyesha uthabiti na kusema kwamba mimi ndio mwenyewe mwenye mamlaka na ndio mwenye nguvu zote, na amekabidhiwa tayari hapo nchi rasmi kabisa.
Ndio kila kitu.
Kwa hivyo ni mambo ambayo, naam, hii ni gari ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambayo iko tayari hapo, amekwisha ingia na sasa inamrudisha bwana kaka mwenyewe alijiita, anasema mimi ni bwana kaka wa Manzese, sababu wakati wakiwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo, kwa hivyo alikuwa akijiita namna hiyo.
Bwana kaka.
Na wakati huo mwenzetu Ivona anaendelea kutafuta watu wawili watatu hivi kwa ajili ya kuzungumza nao ili tuweze kujua mambo yatakavyokuwa.
Waandishi ambao pia wametajwa katika hotuba fupi ya Dr. Magufuli ndio hao wanaonekana wakifungafunga vifaa vyao, lakini kikubwa ambacho amekuwa kikizungumza ni ule umoja wa Utanzania unaotengenezwa na waandishi wa habari. Walau tunamuona anaingia madarakani moja kwa moja anaiona tasnia katika jicho tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanadhania labda sababu Kikwete kwa anapenda waandishi wa habari basi Magufuli itakuwaje, lakini ye mwenyewe bado anaamini katika tasnia ya habari. Nataraji ataiboresha. Alisema ataboresha maslahi ya waandishi wa habari
Kabisa. Na hali ya sasa hii shughuli, huu ni mwanzo tu wa sherehe mfululizo za siku nzima ya leo. Hapa baada ya hapa viongozi wote hawa wanaelekea huko Ikulu kwa ajili ya sherehe za kumpongeza sana, kumwalika rasmi Ikulu. Hii ni shughuli maalum ya kumkaribisha, ya kumsimika urais, lakini sasa kutakuwa na sherehe maalum ya kumkaribisha Ikulu na kuanza mamlaka yake rasmi. Kwa hivyo huko kutakuwa na viongozi karibu wote hawa watakuwa huko, lakini pia wageni wengine wamealikwa kwa ajili ya kwenda kusherehekea naye pale Ikulu. Na sasa wageni wanaendelea kuondoka.